Mbalimbali ikiwemo Garissa ambako Rais Ruto alikuwa akizuru kuongoza hafla ya kufuzu kwa mahafala katika chuo kikuu cha Garissa. Huyu hapa Samira Mohammed na mseto wa maandamano hayo katika maeneo mbalimbali.
Awamu ya pili ya maandamano ya kupinga mswada wa fedha ulioitishwa na vijana ulishuhudia vijana wengi katika maeneo mbalimbali wakiitika wito wa kujitokeza na kuitisha kufutiliwa mbali kwa mswada. Nje ya chuo kikuu cha Garissa, msafara wa Rais William Ruto ulikutana na kundi la vijana waliobeba mabango na kukariri semi za wenzi wao katika maeneo mbalimbali nchini kwamba hawajaridhika pendekezo katika mswada wa fedha. Baadaye akihutubia wanafunzi katika chuo kikuu cha Garissa, Rais William Ruto amewasihi wabunge kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2024 licha ya maandamano yanayoendelea katika baadhi za kaunti humu nchini.
Aims to impact every Kenyan household.
Maandamano ya kupinga mswada wa fedha pia ulishuhudiwa mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, moja ya maeneo ambayo yalishabikia serikali ya Kenya Kwanza katika uchaguzi wa mwaka 2024.
Msitujaribu sisi. Hii wakati imefika, si ya kujaribiwa.
Kaunti za Nyeri na Kirinyaga, waandamanaji walidai kuwa wabunge wanafaa kuyasikiliza na kuwakilisha maoni ya wananchi bungeni na kukataa mswada huu ambao umepigwa vikali na Wakenya.
I wonder who are they representing? Whoever votes yes will go home.
Hali ilikuwa sawia katika kaunti ya Nakuru, huku wakidai kuwa huu ndio wakati wa mabadiliko kwa faida ya mwananchi wa kawaida.
Ni wakati wetu sasa kuonyesha hii Kenya kwamba sisi pia tuko na akili, mumetusomesha, tuko na madigirii ya kutosha, lakini tunalala njaa.
Samira Mohammed, TV47.